Mbeya City ni timu ya wananchi wa Mbeya, si wote tunakubaliana. Ndio maana hata sisi kama uongozi wa jiji tumekwenda kubadilisha utawala. Mfumo wa utawala tumeubadilisha. Sasa hivi tumeweka CEO mpya, lakini tumeweka kwanza mfumo wa kwanza alikuwa mwenyekiti wa timu atoka katika upande wa ukuu wa idara, lakini madiwani tukaona hapana, hii timu ni ya wananchi na sisi ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo tumemtoa mwenyekiti kutoka katika upande wa madiwani. Kwa hiyo sasa hivi timu inasimamiwa na mheshimiwa diwani ambaye ni mwenyekiti, na mwenyekiti wetu wa ile timu sasa hivi ni mheshimiwa diwani wa kata ya Manga Newton Mwatujobe, na CEO tumebadilisha. Ndio maana nafikiri hata nyinyi mnaona mwenendo wa timu sasa umebadilika, hata mapenzi ya wana Mbeya. So mimi niwahakikishie, sisi tunapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba timu inarudi daraja. Sisi wenyewe kama halmashauri sasa hivi timu tunaigharamia. Unajua timu inapokuwa championship hakuna pato mnaloliingiza, ni gharama tu, tunatoa fedha, tunatoa michango, tunahangaika huku na huku kuhakikisha kwamba timu inapanda daraja. Mkishaingia ligi kuu, pata hata inakuwa ni chanzo cha mpaka kwenye budget kinasoma fedha fulani zitakuwa zinaingia. Ni yetu kubwa kwamba tunapambana kwa hali na mali kuhakikisha kwamba timu yetu ya Mbeya City inarudi ligi, na hamu kubwa tuliokuwa nayo kuiona kwamba inarudi ligi kuu na inaendelea kufanya vizuri. Ndio maana hata katika dirisha dogo tumeongeza wachezaji, tumefanya mabadiliko haya yote ni kuona kwamba ule uongozi ambao ulikuwepo pengine zamani watu walikuwa wameuona, walikosa nao imani, sasa tumebadili uongozi. Kwa hiyo wananchi warudi kuipenda timu yao, waendelee kuisupport, na mimi naamini kabisa Mbeya City itarudi, itakuwa na moto mkali, moto ambao utakuwa haupoi. Nishawaahidi mechi yote ambayo watashinda, mimi kama mstahiki meya natoa fedha ya kwangu mwenyewe, wala sio fedha ya halmashauri. Mimi ni mpenzi wa mpira, mimi nacheza mpira na mimi najua. Kwa hiyo mimi mwenyewe kama mstahiki meya, ile hamu ya ile timu, kupenda ile timu, ndio maana nimeamua kutoa bonus mimi mwenyewe binafsi. Kwa hiyo ile bonus inaendelea, mechi ambayo watashinda, hata wakishinda huko nje, mechi atakayoshinda wanaendelea kula. Kwa mfano, nataka mfano mechi ya juzi. Mechi ya juzi walitoka draw 2-2 na Ken Gold. Lakini niliona hamu ya wachezaji, walivyojituma wachezaji kwa kweli, nikamuta CEO, nikamwambia hizi goli mbili wapelekee wachezaji hela zao hizi 200,000 kawapi, kwamba na meya katoa kwa ile mchezo mliouonesha na hamu mliokuwa nayo. Kwa hiyo bonus mheshimiwa itaendelea, lakini endelea kwa ushindi. Tukifunga mfano, tukishinda 2-1 tumeshinda, tunatoa bonus. Lakini tukifungwa sisi pale bonus haitoki. Ila tunaangalia na hali ya mchezo. Kwa mfano kama mchezo wa juzi niona vijana wamejituma sana, nikasema wacha kapata hata maji ya kunywa. Kwa hiyo bonus itaendelea. Wito wangu kwa mashabiki, naomba, ndio maana nimesema pale mwanzo kwamba naomba sasa wana Mbeya wote warudishe mapenzi yao kwenye timu. Tuwe kwa pamoja, tushirikiane, na bado tutaendelea. Mechi zote ambazo zitafanyika hapa jijini Mbeya kwenye uwanja wa Sokoine, zile mechi wananchi wataingia bure, kwa sababu sisi tutazilipia ili wananchi waweze kuingia bure. Na mwenyewe binafsi kutokana na hamu na mapenzi yangu timu yangu City.